Karibu katika Rhapsody ya Vijana maarufu kama TEEVO inayoandaliwa na Mchungaji Chris. Ninaitwa Faith Castro na ujumbe wetu leo tarehe 24 mwezi Juni unasema jinsi ya kuitambua sauti ya Roho, jinsi Mungu anavyozungumza nawe katika maisha ya kila siku. Kwenye Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 27 unasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Nitarudia. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Hebu tuone mazungumzo kati ya Alex na Lila. Alex: huwa najikuta na mashaka. Nitajuaje kama ni Mungu anayezungumza? Lila: ni kama msukumo wa ndani ya moyo wako. Ikiwa unaendana na Biblia, mara nyingi huyo ni yeye. Swali moja ambalo Wakristo wengi wameniuliza ni, nitajuaje wakati Roho Mtakatifu anazungumza nami? Jambo la kwanza na muhimu zaidi ni kumpokea Roho Mtakatifu moyoni mwako. Unapofanya hivyo, yeye haji kukutembelea tu, anakaa ndani yako na anakuwa kiongozi wako daima. Biblia inasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Hii inatoka katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Kwa hiyo, wewe na Roho Mtakatifu mmeunganishwa. Punde si punde utaanza kuisikia sauti yake ikizungumza nawe kutoka katika roho yako. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 16 unasema, Roho hushuhudia pamoja na roho zetu. Kwa hiyo, roho yako mwenyewe inathibitisha kwamba ni yeye anayezungumza. Yeye ndiye mwalimu bora. Kwa hiyo, kwanza unampokea yeye na kisha atakuongoza kuitambua sauti yake. Jambo jingine muhimu la kufanya katika kuijua sauti ya Roho ni kuwa mzoefu sana wa Biblia, kwa sababu maneno yake daima yanaendana na maandiko. Hata kuambia ufanye jambo ambalo linaenda kinyume na neno la Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13 inasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Ikiwa unalijua neno vizuri, utatambua kila wakati Roho Mtakatifu anapozungumza nawe, kwa sababu sauti yake daima inakubaliana na maandiko. Sauti yake na Biblia daima zinalingana. Roho Mtakatifu ndiye mzungumzaji mkuu na anajua njia bora zaidi ya kuvuta umakini wako. Biblia inatoa mfano wa Musa na kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Kichaka kilikuwa kinawaka lakini hakikuteketea. Mungu alihitaji tu Musa akione. Musa alipokisogelea, Mungu akazungumza, lakini baada tu ya kupata umakini wake. Baada ya hapo, Musa hakuhitaji tena kichaka kingine kinachowaka ili kuitambua sauti ya Mungu. Vivyo hivyo kwako, Mungu anaweza kuzungumza nawe unapofanya kazi za shule, unapowasiliana na rafiki zako, au unapofanya maamuzi katika hali ngumu. Atakufundisha kumsikia yeye vizuri. Tukiingia ndani zaidi katika Biblia, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14 kinasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Na kitabu cha Isaya sura ya 30 mstari wa 21 unasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 36 unasema, kutoka mbinguni amekusikizisha sauti yake ili akufundishe, na juu ya nchi alikuonyesha moto wake mkuu, ukasikia maneno yake toka kati ya moto. Amina. Tuombe. Baba mpendwa, nashukuru kwa kumtuma Roho wako kuishi ndani yangu. Nisaidie kuitambua sauti yake katika maisha ya kila siku, shuleni, pamoja na marafiki na katika maamuzi ninayofanya. Ninamsikiliza leo na siku zote anapozungumza nami.
kutoka katika neno na kuniongoza kutoka ndani yangu. Ninapojisalimisha kwake zaidi na zaidi, ninazidi kuizoea sauti yake. Katika jina la Yesu. Amen. Chukua hatua. Leo sikiliza ujumbe unaoitwa Being Led by the Spirit, inayotafsiri kama kuongozwa na Roho, iliyohubiriwa na Chris Oyakhilome kwenye app ya Pastor Chris Digital Library. Asante kwa kunisikiliza.